Wajumbe, nafikiri si haki kabisa, si haki kwa taifa na si haki kwetu kutuletea mambo makubwa kama haya na kutupa saa moja kuyajadili.
AKW.
Kama hii ndio stakeholder engagement, then tuna utani mkubwa sana. Haya mambo, waheshimiwa wajumbe, ni mambo makubwa sana, makubwa ajabu, yanahitaji wiki kadhaa, sio saa moja. Sasa kitu ambacho sijakisikia kwenye hizi mada mbili, hakuna ambaye amesema hivi tatizo la nchi hii la mfumo wetu wa uchaguzi ni nini? Na je, hili tatizo la mfumo wa uchaguzi linatibiwa na mapendekezo haya? Tatizo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi, la vyombo vya usimamizi wa uchaguzi vya nchi hii ni nini hasa? Na je, mapendekezo haya yanatibu hilo tatizo? Tatu, kwa vile hii ni miswada inahusu masuala haya ya uchaguzi, ningependa kusikia hivi kuna mabadiliko yoyote? Ukiangalia, mimi nimeiangalia na mimi ni mtaalamu wa uchaguzi na nafikiri nafahamu mambo ya uchaguzi sana. Nimegombea sana, nimeyasomea sana. Waheshimiwa wajumbe, muswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, kuna mambo mawili mapya pekee. Vifungu vyote vile vimetolewa kwenye katiba, hivi vya kwenye muswada vyote vimetolewa kwenye ibara ya 74 na 75 ya katiba, vyote. Kitu pekee ambacho wanapendekeza kibadilike ni usaili, kamati ya usaili ambayo ni kamati ya rais, kama ilivyo tume, kama ilivyo wakurugenzi, kama walivyo watumishi wote wa tume, ni watu wa rais. Kwa hiyo watu wa rais, kamati ya usaili, watafanya usaili na kupeleka majina kwa rais. Hicho ndio pekee ambacho kimebadilika. Je, hili ndio tatizo la kimsingi la tume ya uchaguzi ya nchi hii? Ndio hilo. Napendekeza waheshimiwa, mfumo wetu wa uchaguzi, mheshimiwa, naomba nitumie dakika mbili tu kwenye hii sheria ya uchaguzi. Tatizo la kwanza kabisa, usimamizi wa uchaguzi. Ile part ya pili ya sheria ya sasa inayosema wakurugenzi ndio watakuwa wasimamizi wa uchaguzi, hiyo ndio tatizo la kwanza. Na ukitaka kujua, soma taarifa za watazamaji wa uchaguzi zetu tangu mwaka 95. Shida yetu ni kwamba huwa hatufanyi nini? Hatufanyi research. Angalieni ambao wametazama chaguzi zetu wamesema tatizo la kwanza ni nini? Wakurugenzi hao wako kwenye sheria na wako kwenye mswada. Tatizo la pili, mfumo wetu wa usajili wa wapiga kura. Ukienda Zanzibar, ukitaka kujiandikisha mpiga kura inabidi uonyeshe miaka umekuwa mkazi wa pale miaka 3. Ukija Dar es Salaam, hata kama umefika leo, kesho utajiandikisha mpiga kura. Na matokeo yake ni nini? Wazanzibari wengi wanazuiliwa kupiga kura kwa sababu ya masharti ya ukazi, na wengi wanaenguliwa kwenye daftari kwa sababu ya masharti hayo hayo. Angalieni kilichotokea 2020 Zanzibar. Udhibiti wa mfumo wa usajili wa wapiga kura ni siri tupu, na tume yenyewe inakubali kwamba imekuwa inakiuka sheria, hawasajili watu kama inavyosema sheria. Hilo tatizo la pili, registration of voters. Tatizo la tatu, uteuzi wa wagombea. Uteuzi wa wagombea 2020 ilitia fora.
Kwenye kuengua wagombea, lakini ni tatizo la miaka yote. Hakuna uchaguzi umepita bila wagombea wa upinzani, na upinzani tu kuenguliwa. Huwa ni wa upinzani tu na wanaenguliwa, picha haifai, umeandika CDM badala ya Chadema, hujagonga muhuri wa katiba, silly reasons. Tatizo la tatu, na sheria haifanyi mabadiliko yoyote. Tatizo la nne, kampeni. Kampeni zetu vurugu tupu. Tatizo la tano, kile
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.